Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema polisi nchini Tanzania wanaolinda mgodi huko North Mara wamehusishwa na vifo vya watu wasiopungua sita tangu mwezi Februari mwaka huu. Human Rights Watch ilitaka mamlaka nchini Tanzania kufanya uchunguzi huru na wa haraka kuchunguza vifo hivyo na madhila mengine walioyapata katika ripoti yao. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Mtambi.
Ukweli ni kwamba nina taarifa za mauaji, lakini si vijana sita kama inavyotangazwa. Ni vijana watatu na mmoja alijeruhiwa. Kwa sura ya Nyamongo, hali inayozungumziwa, ninasikitika kusema kwamba ni mambo yanayochanganya. Sasa kwa kipindi mimi nilichokaa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara na kwa taarifa sahihi ambazo serikali inazo na uchunguzi uliofanyika, inaonyesha kwamba kuna picha ya uhalifu wa kupangwa. Swala la Nyamongo linachukuliwa kisiasa au linafanywa kama mtaji wa kisiasa. Sisi kama serikali na kama serikali ya mkoa tumeweka mikakati ya kushughulikia engo zote.
Sijui kama uliweza pia kupitia hii ripoti ukisema idadi ya hao watu umenitajia ni watu watatu, lakini ripoti hii imeweza pia kudokeza na kueleza kisa kimoja baada ya kingine. Sijui hili pia utatujibu vipi?
Hiyo ripoti imeeleza hivyo visa, nimeipitia roughly. Matukio mengine hayo ya mauaji, kwa taarifa zilizopo, kuna matukio ambayo hao vijana wahalifu waliokuwa wanavamia mgodini, ili naomba liwe wazi kabisa, ni vijana wahalifu walikuwa wanavamia mgodini, sio kwenda kuchimba, kwenda kuiba maeneo ambayo mgodi ulikuwa aidha umelipua miamba, basi walikuwa wanavamia kwenda kuiba kwenye yale maeneo. Sasa wanapokwenda kule wakakutana na polisi au walinzi wa kampuni ile ya North Mara, walikuwa wanapigana nao wakiwa na mapanga na silaha nyingine za jadi, na walikuwa wakienda kule wanawashambulia polisi kwa mawe kweli kweli. Kuna baadhi ya video clips ukizitizama unaona kabisa polisi wetu walikuwa at a very very high risk.
Lakini Mheshimiwa Mtambi, hapo pia bado haitoi ruhusa kwa jeshi la polisi kutumia nguvu ya ziada na chombo cha moto kumdhibiti mhalifu.
Sasa ndo hapo, ndugu mwandishi wa habari, tusaidiane. Nguvu ya ziada maana yake ni, ninavyoelewa mimi, inapokuja swala la self defense, hata wengine tuliofanya kazi za Umoja wa Mataifa, unaruhusiwa kutumia nguvu yoyote utakayoona inafaa kulingana na mazingira hayo ili ulinde wewe ubaki salama. For self defense you can use minimum force including deadly force. Sasa tafsiri ya minimum force inategemea mtu anavyotaka kuijustify.
Human Rights Watch wenyewe wanasema kwamba hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na mamlaka za serikali ya Tanzania ikiwemo jeshi la polisi kufanya uchunguzi ama kugundua wale ambao wamefanya haya mauaji ya vijana ambao ukisoma kwenye ripoti yao wameweza kuainishwa pia. Hili sijui liko vipi?
Ni nani amewaambia kwamba hakuna uchunguzi uliofanyika au hakuna hatua zilizochukuliwa? Kwa sababu wamekuja huko, nimekuambia mimi kama mkuu wa mkoa sina taarifa kama hao watu walifika Nyamongo na kufanya official investigation. Sina taarifa. Mtu unapofanya proper investigation it should be unbiased. Lazima uoji pande zote mbili zinazohusika. Sina hakika kama waliwaoji polisi, sina hakika kama wamewaoji viongozi wa serikali, binafsi hawajanihoji.
Kwa kumalizia tu, Mheshimiwa Kanali Evans Mtambi, unadhani kupitia ripoti hii kuna baadhi ya mambo kama ofisi yako ya mkuu wa mkoa utaenda kuiangazia zaidi na kufanya uchunguzi, ama unahisi kuna lolote linatakiwa kufanyika?
Hakuna jambo ambalo hadi sasa serikali haijaadresi kuhusiana na tatizo la Nyamongo. Serikali imeshachukua hatua kadha wa kadha na inaendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha kadhia hii inapotea kabisa pale katika lile eneo. Sema sasa nitoe rai kwa wale vijana waliokuwa wanatumika wasikubali kutumika. Kuna hawa wanasiasa wanatafuta cheap politics, wapate uungwaji mkono, wanasababisha ndugu zao wanaenda kuwapiga polisi pale, wanaua. Nimeshangaa hiyo ripoti. Kwa nini mathalan wanasema wamefocus kwenye period ya kuanzia Februari mpaka Juni? Kwa nini hawajasogea mwaka jana? Mwaka jana si ziko taarifa za polisi kuuawa? Wamezungumza sehemu zozote kwamba polisi waliuawa na hao vijana? Kuna sehemu wameainisha kwamba kuna polisi waliojeruhiwa? Hao hao waliokuwa wanafanya uchunguzi wamechunguza katika hayo mauaji, ni mauaji mangapi ambayo hao vijana wenyewe kwa wenyewe waliuana?
Wamefanya uchunguzi huo au wamechukua tu taarifa za upande mmoja ili wa justify wanachokitaka?
Ni mkuu wa mkoa wa Mara huyo Kanali Evans Mtambi kama alivyozungumza na mwenzangu Skola Kisanga. Tukisonga mbele, serikali ya Rwanda inasema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linadanganya baada ya kuiambia mahakama kuu ya Uingereza siku ya Jumatatu wiki hii kwamba lina ushahidi mpya kwamba Rwanda imewaweka hatarini waomba hifadhi. Ni wakati ambapo bunge la Uingereza likipitisha sheria inayotangaza kuwa Rwanda ni nchi salama. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana.
Katika taarifa iliyotolewa Jumanne, serikali ya Rwanda ilikanusha madai hayo. Msemaji wa serikali alisema UNHCR inadanganya. Shirika hilo linaonekana kujaribu kuwasilisha madai ya uongo kwenye mahakama za Uingereza kwa namna Rwanda inavyoshughulikia watu wanaotafuta hifadhi. Serikali ya Rwanda inasema kuwa HCR inafanya hivyo wakati bado pande mbili zinashirikiana katika mpango wa kuwaleta wahamiaji wa Kiafrika kutoka Libya hadi Rwanda wakiwa salama, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kutoa misaada ya dharura kwa wale ambao wako Rwanda kwa muda mfupi. Tangu mwaka 2019, Rwanda imekuwa ikifanya kazi na HCR kwa hifadhi wakimbizi hao ambao wamewekwa katika kituo cha muda cha Gashora mashariki mwa Rwanda, huku wakisubiri nchi nyingine mwenyeji. Wengi wao walishaenda Ulaya, Kanada na Amerika. Mpango huo wa Rwanda na HCR ni tofauti na makubaliano ya Rwanda na Uingereza kupokea waomba hifadhi wanaofika Uingereza kinyume cha sheria. Inatarajiwa kwamba watahamishwa Rwanda ambako wanaweza kuomba hifadhi au kuomba haki ya kuishi. Katika kujibu mashtaka ambayo HCR ilileta katika mahakama ya Uingereza, serikali ya Rwanda ilisema kwamba inaelewa kuwa mtu mmoja anayezungumziwa na HCR ni mtu aliyenyimwa hifadhi na Ushelisheli. Rwanda inasisitiza kwamba HCR iliyoko Afrika Kusini ilifanya uamuzi wa kipekee kwamba mtu huyo apewe hifadhi nchini Rwanda na kwamba Rwanda haikushauriwa kabla ya uamuzi huo na haijajadiliana na HCR tangu wakati huo. Serikali ya Rwanda inasema hili ni lalamiko moja tu katika mfululizo wa shutuma za UNHCR zisizo na uthibitisho dhidi ya Rwanda. Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC.
Asante Yves Bucyana. Wanasayansi wanasema mabadiliko ya tabia nchi huenda yanatishia upatikanaji wa chakula cha nyangumi wa Antarctic. Barafu ya baharini inapungua kwa kasi ya kutisha katika mazingira haya tete, na watafiti wanasema nyangumi wenye nundu wanashikilia vidokezo kuhusu athari inayotokana na mfumo ikolojia wa baharini. Ripoti ya mwanahabari wetu wa sayansi Victoria Gill aliyejiunga na misheni ya utafiti inayoongozwa na shirika la usaidizi la wanyamapori WWF ambalo linafanya ukaguzi wa karibu wa